Kinachofuata sasa akwali za wanazuoni kuhusu hadithi hii. Kuna kauli nyingi za wanazuoni, kaulun ghairu wahid, yani kauli nyingi za wanazuoni min ahli alilm yastahibuna, wanapendezesha an yusalli ar-rajulu salata limiqatiha, kwamba mtu aiswali swala kwa ule muda wake. Idha akharaha al-imam, pale ambapo imamu atapokuwa aichelewesha. Thumma yusalli ma'al imam, kisha atakuja kuswali pamoja na imam. Wanaichelewesha sana. Mfano labda kama hujafahamu nikupe mfano mwingine mzuri. Ukienda kule mjini kule kuna msikiti si ndo wa Mahanafi ule, lasiri saa 11 au 11 kasoro. Kwa hiyo sasa nakupa mfano tu, saa siri naswaliwa saa 10, wewe kaa pembeni swali swala yako alasiri, toa salamu. Wakija kuswali wao wale sasa saa 11 hiyo una join, kwa maana unaungana nao hapa sana. Kwa hivyo hii ndio ile nadharia iliyozungumzwa katika hadithi hii. Sasa watawala watakuja, watakuwa katika hali kama hiyo, swala unazitoatoa katika nyakati zake. Wewe swali peke yako, ukifika muda swali nyumbani kwako, swali msikitini pembeni. Ukija kuswali wao wale, ungana pamoja nao. Sasa ile swala ya mwanzo ulioswali peke yako utalipwa thawabu, na hii swala ya pili ulioswali pamoja na imam, hii itakuwa ni nyongeza kwako. Kwa hiyo anasema wassalatu alula, na ile sala ya mwanzo hiya almaktuba, ndiyo sala ya fardhi uliyosali wewe peke yako, inda akthari ahli alilmi, maile wanazuoni wengi wakawa wamepita katika mapito hayo. Kwa hivyo hii ndio maana wasalli salata liwaqtiha fa in wajadta al-imama qad salla faqad ahrasta salataka wa illa fahiya nafila. Na katika maelezo mengine ya ziada ili uweze kuelewa nini kilichokusudiwa sasa, ni kwamba amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika Fathul Bari, anasema qad sahha, imekuwa ni jambo ambalo ni habari za ukweli kabisa, anna al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, mashhuru, ukisoma tarehe ya Kiislamu huyu bwana lazima atajwe, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wa amirahu, na amiri wake, yani kiongozi ambaye alikuwa amemteua, anaitwa bwana huyu ni Al-Walid. Huyu Hajjaj bin Yusuf alikuwa katika utawala wa Abdul Malik bin Marwan, kwa maana aliteuliwa kama ni governor katika nchi ya Iraq. Lakini na yeye Hajjaj bin Yusuf akawa na wasaidizi wake, mmoja huyu anaitwa Al-Walid wa ghairuhuma. Anasema kanu yuakhiruna as-salata an waqtiha. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi alikuwa akichelewesha swala, haiswali katika ule muda wake wa kikawaida. Na athari hii mashhura, yani ni kitu ambacho kinafahamika sana kwa mtu mwenye kufuatilia tarehe. Minha ma rawahu Abdul Razzaq an Ibn Jurayj an Ata qal, anasema Ata, akhara al-Walid. Al-Walid ndo kama huyo tunasema alikuwa ni msaidizi, yani senior wa huyu Hajjaj bin Yusuf. Alichelewesha al-Walid Jumaa, swala ya Ijumaa, hatta amsa, bimaana mpaka ikatofika masaa, ikafika muda tena wa masaa ya sabahul khairi, alafu kuna ikifika jioni masaul khairi. Sasa Ijumaa huyu bwana Hajjaj al-Walidi aliichelewesha mpaka ikafika hiyo time za jioni jioni hizo. Anasema fajitu fasallaitu ad-dhuhra. Huyu bwana anasema Ata, mimi nilipokuja nikaswali swala yangu ya dhuhuri kabla an ajlis, kabla ya kukaa katika msikiti. Thumma kisha sallaitu al-asr, Kisha nikaswali swala la asiri. Wa ana jalisun, lakini nilikuwa nimekaa, imaun, na sheria. Sasa rukuu, itidali, sijida, yani amekaa katika hali hiyo. Wa huwa yakhutubu, hali ya kwamba huyu Alwalidi alikuwa yuko juu ya mimbar ahutubia, bimaana kwamba khutba yake ilikuwa ni refu mno, saa 7, saa 8, 8:30, yumo tu, kala Allahu kala rasulu, kala Allahu kala rasulu. Ijumaa hiyo huyu Ataa asema ya nini, mimi nikaswali swala yangu ya dhuhuri, nikaswali na swala yangu ya alasiri, lakini meketi. Watakuja kueleza kwa nini ameketi. Wa huwa yakhutubu innama fa'ala dhalika Ataa khawfan ala nafsihi min alqatl. Amekaa kitako anaswali swala ile katika hali ya kuashiria, anachelea asije akauawa. Hajjaji bin Yusuf alikuwa suala la kumuua mtu kama mchezo tu basi. Hakuna, yani alikuwa hana msalie mtume, jambo dogo tu, malizeni huyo. Akaona hapa huyu bwana nikianza mbwembwe za kukaa hivi huyu atanimaliza. Kwa hivyo akakaa kitako anaswali. Kwa nini? Kwa ishara. Kwa hivyo hii ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba sasadrikuna, kwamba watakuja watu la'allakum satadrikuna aqwaman yusalluna as-salata bighairi waqtiha. Kwa hivyo Mtume alikuwa yeye ameashiria mambo yatakayokuja baadaye, na naam, yametokezea watawala hawa akina Hajjaj bin Yusuf na Al-Walid wakawa wanafanya hivyo. Hii ni katika riwaya moja. Na wa minha, na katika riwaya nyingine maharawahu Abu Naim Sheikh al-Bukhari fi kitabi salat bin tariqi Abi Bakr bin Utbah qala, nasema hivi: sallaitu ila jambi Abi Juhaifa. Huyu bwana anasema niliswali pembezoni mwa Abu Juhaifa, jambi pembezoni. Famasa al-Hajjaj bisalat, ndio ile kwa maana Hajjaji akawa ahutubia, anaendelea tu mpaka ikaingia jioni, yeye yumo tu. Faqama Abu Juhaifa fasalla, Abu Juhaifa yeye akasimama akaswali. Kwa hivyo ndio ile kwamba watakuja watawala watazitoa swala katika nyakati zake. Na vile vile wa min tariqi Ibn Umar annahu kana yusalli ma'a al-Hajjaj, alikuwa akiswali na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Huyu sasa ni Ibn Umar. Falamma akhara as-salata, basi alipoakhirisha swala, taraka an yashhadaha mahu Ibn Umar, akajitenga naye, kwa maana akasema hivi sasa kuna nehi na kinehi mpaka saizi, akajitenga asiwe pamoja na nani, Hajjaj bin Yusuf, kwa maana akaswali kivyake. Na vile vile wa min tariqi Muhammad bin Abi Ismail qal kuntu bimina, nilikuwa katika mji wa Mina. Wa suhuf tuqra lilwalidi, na ikawa alwalid yeye anasoma, bana bimana ima itakuwa ni khutba hii. Fa akharu salata, wakaichelewesha swala. Fanadhartu, nikamwangalia ila Said bin Jubair wa Ata ya umani, walikuwa wakiashiria imaa wa huma qaidani. Kwa inaonekana alikuwa katika ile hali ya kwa wanaogopa wasio wakaonekana wameasi. Kiongozi anahutubia, nyinyi mnaswali peke yenu, mnaweza mkapata punishment. Kwa nini mnafanya ujeuri? Mnafanya mnajua jua sana nyinyi. Kwa hivyo wakawa wanaswali peke yao. Sasa hii ni ushahidi unaodhihirisha ya kwamba endapo patapokuwa na hali ya watawala wanazichelewesha swala kwa makusudi, hawana nyudhuru zozote, kwa sababu ni watawala tu, wanazitoa nje ya nyakati zake, ni ruksa kwamba mtu anaweza akaswali peke yake. Baadaye wakija kuswali wale swala ya jamaa, unaungana pamoja nao, lakini hiyo sasa itakuwa ni jambo ambalo ni kwa maana ya nafila, Yani ni nyongeza. Sasa nafikiri mpaka hapa wasalli, tunarudi katika hadithi yetu, wasalli salata liwaqtiha, nasali sala kwa wakati wake. Fa in wajadta al-imama qad salla, na kama umemkuta imamu kisha kuswali, faqad ahrasta salataka, basi umeipata sala yako. Wa illa fahiya nafila, na kama si vinginevyo itakuwa ni nafila. Sasa maelezo haya niliyoyatoa ndio tafsiri ya hadithi hii au kipengele hichi cha mwisho. Lakini vile vile kuna jambo jingine la faida. Inaonekana ya kwamba mtu anakuwa na ile nafasi akiona swala zacheleweshwa mno, hakuna sababu zozote, basi tu watu tu swali peke yako, kisha baadaye nenda, yani kwa maana wakiswali wale watu swala ya jamaa, ungana nao, itakuwa swala ya mwanzo fardhi, swala ya pili nafila. Lakini kuna jambo jingine ambalo sasa hili ni la faida. Je, inawezekana ikawa wewe umeswali na imam katika muda wake wa kawaida, lakini baadaye ukaona ya kwamba mimi bwana hapana, siendelei na imamu, unakata swala. Sasa swala hili ni swala ambalo tunasema ni la faida. Je, inajuzu? Jambo hili tutaliangalia katika kitabu kinaitwa, vitabu vingi vya fikihi wameeleza, lakini hichi cha kwangu hapa Tamamul Minna cha Sheikh Al-Ghazazi, mujalada wa kwanza, ameandika kama ifuatavyo katika ukurasa nambari 351. Anasema, idha atala al-imam, pindi imam atapokuwa amerefusha, italatan ziyadatan an sunna, ule urefu aliorefusha ni umepindukia na sunna. Yakusudiwa ni kwamba imam amesoma sura refu sana, fajaiz, basi ni ruksa liman shaqqa alayhi an yanfarida, kwa yule ambaye itakuwa ni uzito kwake. Imamu anarefusha kweli kweli, sasa wewe ukishakuwa uzito kwako, basi ni fajaiz, ni ruksa mtu yule sasa akaswali peke yake, wayatimma salatahu linafsihi, kwa maana akakata jamaa akamalizia sala yake peke yake. Wadaliluhu ma thabata an Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu qala, ni hadithi iliyothibiti ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema hadithi katika Bukhari na Muslim, anasema kana Muadh bin Jabal, kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Muadh bin Jabal, yusalli ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, akisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi msikitini. Thumma yarji'u fayaummu qaumahu, kisha akirudi katika watu wake anawaswalisha. Kuna maana watu wake ni watu ambao walikuwa wanamsubiri, bana tunamsubiri Muadh bin Jabal aje kutuswalisha. Na mara nyingi katika baadhi ya riwaya ni katika swala ya Isha kama ilivyokuja, fasalla al-isha, Muadh bin Jabal akasali sala ya Isha, faqara al-Baqara, akaisoma bwana surati al-Baqara. Surati al-Baqara ina aya 286, ina juzuu 2.5. Akaipiga ile kavu kavu. Fansarafa ar-rajul, kuna bwana mmoja anasema akasepa, akaungua tela lile cha akachomoka. Fakaanna Muadh tanawala minhu, ika Muadh bin Jabal akapata habari zake, bwana, wakati pale tunaswalisha kuna mtu alitoka akaswali kivyake na hivi na hivi. Hadithi refu, lakini kwa ufupi ni kwamba fabalagha dhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, habari zile zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muadhi amewasalisha watu wake sala ya Isha, akasoma surati al-Baqara ambayo ni refu kabisa katika msahafu. Faqala, bwana Mtume akamwambia Muadhi, fattan, Fattanu mara tatu, thalatha marat, fattanu, yani unataka kufitinisha wewe, yani unataka kufitinisha, unataka kufitinisha. Wa amarahu bisurataini min awsat almufassal, na akamwamrisha awe anaswali, akiswalisha aswali tu sura katika zile mufassal, sura ndogo ndogo tu, hazina haja ya sura kubwa. Kwa hiyo hadithi hii Imamu Nawawi katika sharh ya Sahihi Muslim akasema wastadalla ashabuna wa ghayruhum bihadha alhadith, ni kwamba wanazuoni madhehebu mbalimbali pamoja na sisi tumestadili hadithi hii ala annahu yajuzu lilmaamuma, inajuzu inafaa kwa maamuma an yaqta'a alqudwata, akakata ile kuongozwa na yule imamu, akaikata swala, akatoka katika swala ile ya jamaa, wayutimma salatahu munfarida, na akaitimiza swala yake peke yake. Hii inajuzu kwa mujibu wa hadithi hii. Kwa sasa tumepata faida katika ukiona imamu arefusha we na wewe uwezi unafungua swala, kwa maana unakwenda pembeni. Kama ilikuwa swala ile rakat ya kwanza basi unakamilisha zile tatu unaondoka. Kuna riwaya imekuja fanharafa ar-rajulu fasallama fasalla wahdahu, lakini wanazuoni kipande hiki wanasema hakikukaa vizuri, kwamba huyu bwana alitoa salamu, sema ni kwamba aliondoka tu na sio kutoa salamu, kwa sababu kama umetoa salamu inabidi tena aanze upya, lakini yule alipokwenda pembeni au nyumbani kwake akakamilisha tu ile sehemu iliyobakia. Kwa hivyo ni ruksa katika kifikihi. Na hii nakumbuka mimi zamani kabisa katika msikiti wetu huu, kwa wale ambao wanaofuatilia durusu zetu, ni kwamba hivi zamani, sio kama nyingine hata mlikuwepo, mwaka 2002 nafikiri Imam Ali anakumbuka historia hapa. Haya, tulikuwa tuna darasa zetu hapa, na miongoni mwa waliokuwa wakidarasisha Abu Zakaria. Abu Zakaria alikuwa ni mwalimu wetu hapa akidarasisha. Sasa siku hiyo sala ya Isha akaswalisha bwana mmoja anaitwa Al-Amini, Abu Fatma anaitwa, akapishwa. Sheikh Awadhi nafikiri ulikuwepo. Akaanza surati al-Bakara. Bwana anachanja mbuga la Abu Zakaria akatoka, akaachana na swala, akaenda pembeni kule, akamaliza swala huyo, akaenda zake nyumbani kwake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea katika msikiti wetu. Nakumbuka kuna bwana mmoja marehemu mmoja anaitwa Mzee Mbarak, alikuwa anakaa hapa kwa wale wakazi wa Ilala, akaa anatuambia sisi, vipi huyu ana akli huyu? Yaani yule imamu ana akli. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mimbabi afawaid, yani katika mlango wa faida. Hadithi inayofuatia hapo mbele ni hadithi ambayo kusema kweli tuliisoma jana, ni an Abi Dharr qala qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr idha tabaqta maraqatan, ukipika mchuzi, fa akthir ma al-maraq, zidisha au engeza maji yale ya mchuzi. Wataahadi, yani kisha watafute jirana, majirani zako watafute, au aksim fi jirani, au gawa mchuzi huo kwa majirani zake. Nafikiri hii ndio tusema mahalu.